Leo mnaniona, I'm very sad. Sina raha. Imaginations na form nimeona leo asubuhi. Sasa kuna kitu hainibambi asubuhi. Nimeamka tu hapo, nime relax, sijafungua mlango bado. Kasikia mademu hapo. Demu wa ghorofa yetu ni ya 6. Demu wa 6, wa 5th, wa 4th, wa 2nd, wa 3rd. Wako tu kwa balcony hapo. Wanachochana. Guy, we ukiona chali yangu walai, ni mkali. Ni mkali sana. Mwingine anaamka anasema kama wangu mazee, kwanza siku hizi anavaa kuvaa. Mwingine anaamka anasema unasemaje wewe, kwanza wangu ni MC, ni mkali. Wangu ni MC, ni mkali. Mwingine anamwambia kama wangu. Sasa hawa mademu wote walifanya nisifungue mlango nitoke nje. Niliwasikiza nikawahurumia sana. Mmoja akakasirika, nilikuwa tu naomba asijaribu. Mmoja nilikuwa naomba mtu asijaribu atoe simu yake ambie mwingine wangu ndio huyu. Sasa mmoja akakasirika, wewe unasema nini? Kwani wako ni MC kama wangu? Acha nikuonyeshe wangu venye yeye huwa mnoma. Kafungua simu, akienda kumuonyesha simu ikazima. So hapo nikajua Mungu anafanyanga kazi hivyo. Sasa mimi hiyo haikuniuma sana. Nimeimagine tu saa hii. Saa hii nikakufa. Hawa mademu wote sita ni single from that minute. Hawa mademu wote sita ni single. Nikikufa tu saa hizi wote ni single. Sasa wewe utafakari ni nini ilikuwa inafanya naogopa kufungua mlango. Wanaume ni kusaidiana. So kama kuna venye unaweza nisaidia brother, tusaidiane tu. Wewe ukiwa na maoni nipatie pale kwa comments. At least hata mimi nisaidike. Si kupenda kwangu. Ni wao tu nimesikia tu wakiongeleshana. Lakini mimi nilikuwa nikajua wacha venye wanachochana. Mimi nikikufa saa hiyo wote sita wanakuwa single from that minute. Akiwa live malimwengu, hii dunia iko na mambo.